Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Sishikiki Sikamatiki. Huyu ni mrembo ambaye Harmonize inavyosemekana na wao pia washajiweka wazi kwamba wapo katika mapenzi, wako katika huba. Na aliyeanza alikuwa ni Sishikiki, aliweza kumposti Harmonize siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa na kusema kwamba natumaini hauko single tena na Mwenyezi Mungu aweze kutujalia katika penzi letu. Unaona bwana, na Harmonize akaja akasema da, leo sipo single tena jamani, Mungu huyu. Unaona bwana, so Harmonize mwenyewe akakiri kwamba ni kweli wapo katika mahusiano na Sishikiki Sikamatiki. Unaona bwana, so kuanzia pale Sishikiki by the way alikuja akaifuta ile post aliyomposti Harmonize na kuandika maneno ya mapenzi mapenzi hayo. So kuanzia pale wakawa kimya, baadaye ikaonekana Sishikiki yuko anacheza nyumbani kwa Harmonize, anacheza ngoma fulani hivi, na watu wakawekea mstari kwamba inawezekana hawa watu sasa hivi wanaishi wote kwa pamoja, lakini mapenzi yao wameamua kuyatoa kwenye mitandao ya kijamii, wameamua kuyaweka nje ya mitandao ya kijamii, manake wawe wapenzi lakini no madrama drama mitandaoni, no kupostiana postiana, no sijui nini nini nini, ma interview interview ambayo hayana msingi, manake hayo naona waliamua kuyaweka pembeni. So leo wameweza tena hapa kunaswa bwana. Ilikuwa by the way ni jana, night fulani hivi. Naona hapa Harmonize alikuwa na huyu mrembo Sishikiki Sikamatiki, sijui hapo alikuwa anatoka wapi, lakini unaambiwa hapa wapo hotelini. Wako kwenye hoteli kubwa tu hapa nchini Tanzania, na unaambiwa ndo hivyo walinaswa huko. Anasema Sishikiki na Harmonize waonekana jana kwenye hoteli kubwa. Unaambiwa penzi limekolea nazi balaa. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba hata kwamba uta huyu mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba I hope Harmonize anampenda sana Sishikiki. Kwamba bwana anatumaini Harmonize anampenda sana Sishikiki. Sishikiki na yeye kupitia akaunti yake ya Instagram hapa. Wacha tuangalie Sishikiki Sikamatiki kwenye akaunti yake Instagram hapa. Naona post yake ya mwisho ni hii ambayo ameweza kuiposti 3 days ago. Si mtu ama sio mtu wa mapicha picha sana. So ni mtu ambaye kidogo yeye aga anaposti mara moja moja sana. So picha yake ya mwisho naona hapa ina 3 days, aliposti picha mbili. Safi, maisha yanaendelea. Mtoto anadai kwamba yeye bwana aga akinenepa ananenepa chini tu kwenye kalio. Anenepagi juu wala kwenye miguu sijui wapi wapi, no, yeye ni kalio tu. Ndo aga akinenepa aga anakuwa hivyo kila sana tu, manake kalio ndo linajaa sana. Sishikiki bwana. Jamani, kwa wale ambao hawamfahamu Sishikiki, tuangalie hapo picha zake mbalimbali. Naona bwana ndo huyu hapo mrembo, karembo fulani hivi. Karembo fulani hivi kako simple sana. Hakana mauouo mashepu ya kutosha makubwa. Karembo tu kako simple. Karembo fulani hivi kako simple kama ambavyo kanaonekana hapo. Naona bwana gari yenyewe ndo hii hapa hivi, na hii hapa hivi aliweza kuionyesha alipokuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi Januari. Mrembo ndo huyu hapo. Huyu hapo mrembo. Mrembo fulani hivi. Ametulia sana katika mahala pake. Ndo huyu hapo mrembo. Mrembo fulani hivi. Ya, kama ambavyo kanaonekana hapo. Karembo fulani hivi. Safi kabisa. Hapo hapo. Noma kweli. Hapo hapo. Tuo fulani hivi. Tudogo tudogo kama Harmonize alivyosema kwamba anapenda wanawake wanene, lakini sometimes pia hata wembamba ni wazuri sana kwa matumizi ya kibinadamu. So hako hapo karembo fulani hivi. Karembo fulani hivi. Tattoo hapo. Ipo tattoo ya kutosha. Karembo fulani hivi. Hako hapo. Noma kweli. Karembo fulani hivi. Karembo fulani hivi. Yapo mrembo.
Fulani hivi safi, au sio? Nikawa tattoo ndefu sana hapa na nilikuwa najaribu hapa kuizoom ili niweze kuisoma, lakini naona kama haisomeki hivi. Kusomeka inakuwa ni kazi fulani hivi. Naona bwana, naona okay. Najaribu kuitafuta hapa lakini naona ipate inakuwa ni kazi. Karembo fulani hivi kametulia sana by the way. Karembo fulani hivi kametulia sana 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 sana. Naona bwana, tulia sana. Hako hapo. Kametulia sana, karembo fulani hivi safi. Naona bwana kametulia, kametulia, kametulia sana. Kamekaa mahala pake. Kanakimbia kimbia hapo kama ambavyo kanaonekana. Kako safi kabisa. Safi mno katika muonekano fulani hivi amazing sana, au sio? Kwa hapo pia ako hapo rembo fulani hivi kametulia. Kiangalia hapo itatu najaribu kuitafuta lakini naona kama inakataa fulani hivi. Karembo fulani hivi kako safi. Rembo fulani hivi ametulia. Of course. Kila kitu kiko mahala pake yani. Yeah, of course yako hapo. Yako hapo. Kumwambia Harmonize bwana, natumaini uko single tena. Natumaini uko single tena. Sio uko na mimi alafu naendelea kusema oh I'm single. Ako hapo. Ngo fulani hivi kametulia sana ako hapo. Bwana ako hapo. Ako hapo kametulia mno. Ako hapo ametulia sana nini? Yeah. Noma kweli. So huyu hana mashepu makubwa sana. Shepu fulani hivi ndogo lakini safi. Au sio ndogo lakini imetulia safi nini safi kabisa. Kwa hapo of course kako safi sana kwa hapo. Kwa hapo kametulia sana kako safi mno. Tazama star wanakula vitu. Ndo hivi sasa. Sikia mastaa wanakula vitu sana bwana. Ndo hivi hapa vitu. Mastaa wanakula vitu. Mastaa wanakula vitu, sio vyakula, wanakula vitu. Wanakula vitu na nini, wanakula vitu. So yeah, kalembo fulani hivi ambako kiukweli kako safi sana bwana. Wanasema kwa matumizi ya kibinadamu. Haya bwana, ako hapo. Jambo fulani hivi ametulia sana nini. Ako hapo, ako hapo. Kametulia sana nini da. Mama kweli. Nasoma kitabu gani hapa? Kanasoma kitabu inaitwa The Illuminati 666. Mama kweli. Haya bwana, ako hapo. Ako hapo. Kaimbo fulani hivi kametulia sana isa. Bwana ya, ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini zitapita nayo. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.